Hallelujah. Praise God. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Oh my God. Mungu awabariki sana, Mungu awaonekanie mahali popote mnanitazama nikiwa mahali hapa. So Mungu awaonekanie katika jina la Yesu Kristo. Amen. So mahali penye unanitazama, najua ya kwamba kuna wale watu ambao hawanijui, na nitaanza na majina zangu. Kwa majina naitwa Pastor Ken. Pia unaweza kuniita Prophet Ken, sababu Mungu ananitumia kwa njia mingi sana zaidi. Yeah, so ninashukuru Mungu wewe ambaye unanitazama mahali popote huko. Nimejua kuna wale watu ambao wananitazama wakiwa Lebanon, Saudi Arabia, United States of America, Congo, Nigeria, South Africa. Kuna wengine pia wananitazama wakiwa Kenya. Nataka kukuambia ya kwamba mahali penye uko, Mungu ako pamoja na wewe. Wewe ambaye unahitaji maombi, kuna Mungu ambaye atatenda mambo la miujiza katika maisha yako. Wewe ambaye unanitazama ukiwa Saudi Arabia, my God, my Father, Mary, wherever you are, Mungu akuonekanie katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye chini ya tumbo yako inakuuma, my God, my Father, period zako auoni, umekaa sana, katika jina la Yesu Kristo kuna Mungu. Wewe ambaye pesa zako zinatumika lakini pesa zako haijawahi kukusaidia, ninaongea pamoja na wewe. Wewe ambaye maroho za madeni imekwama kwa maisha yako, kuna Mungu ambaye atakushughulikia na atakuonekania katika jina la Yesu. Haijalishi ni jambo gani unapitia, katika jina la Yesu. Ndiyo maana ninasema ya kwamba Mungu akupiganie, Mungu akuonekanie, Mungu akutetee kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba na hata kuamini. Amen, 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 amen. So mahali popote uko, najua ya kwamba kuna wale watu ambao wanahitaji maombi. Wewe ambaye unahitaji maombi, kuna namba yenye iko hapo kwa screen. Hiyo namba ukipiga, wewe ambaye unataka MZEE Sebo akuombee, wewe ambaye unataka nikuombee, kuna hiyo namba hapo. Mungu atakuonekania na atakushindania na utashinda salama kwa jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen. Yeah, so Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Yeah, so ninashukuru Mungu sana. Ninashukuru Mungu hata kama ingawa nilikuwa nimechelewa zaidi kwa kuingia live. Lakini ninashukuru Mungu sana kwa ajili ya Sebo. Manake Sebo alifanya kazi mzuri. Na ninataka kuambia Mungu asante kwa ajili ya Sebo. So Mungu aendelee kuwabariki na nyinyi mlio na shida, Sebo atawashughulikia katika jina la Yesu Kristo pamoja na mimi hapa. So pia munapokumbuka ya kwamba Mungu ametengeneza nafasi, sababu nimesikia watu wengi wanasema ya kwamba hawajaharidhika kwa ile live. So ningependa kuambia ya kwamba nilishaongea na Sebo, na mimi pia na nitakuwa. Sasa tunataka kuweka live tarehe 3. Tunataka tuweke mega mega live. Ujiandae kwa hiyo mega live. Ujiandae kwa hiyo mega live. Wewe uliye na mashida, leta mashida zako kwa hiyo live. Ambia mwingine na akambie mwingine. Hiyo tarehe 3, hiyo tarehe 3, hiyo tarehe 3 kuanzia saa 12 jioni tarehe 3, usikose hiyo live, usikose hiyo live.
Hiyo shida zako yenye unaona umefika mwisho, haujawahi saidika kwa pasta mwingine, kwa jina la Yesu utasaidika kwa Sebo, utasaidika kwa Prophet Ken. So Mungu awabariki. Na pia ningependa kusema ya kwamba kwa wale watoto wao watarudi shuleni next week, tutasimama na nyinyi kwa maombi na Mungu atawatendea miujiza. Sasa hivyo wakati wataenda shuleni mjiandae pia ili watoto wenu pia wakapate kuombewa katika jina la Yesu Kristo. Na pia kabla kusahau, tuko kwa mission, sababu ili ndio tuko mahali hapa, tuko kwa hii mission ya kutafuta laki. So ningependa kuomba ya kwamba mahali penye muko mtusaidie kwa maombi, sababu hii vita sio rahisi. So mahali penye muko mtusaidie kwa maombi, na Mungu aendelee kufanya kazi zaidi kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu, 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 ushujudiwe. Wewe ni Baba yangu, wewe ni Baba, wewe ni Baba yangu. Wewe ni Baba Jehova mfalme wa amani. Wewe ni Baba yetu Jehova Simba wa Yuda. Wewe ni tegemeo letu Jehova Bwana. Wewe ni Adonai wetu Jehova mfalme. Simba wa Yuda uliye juu Baba. Jehova Jire mfalme wa amani. Jehova nimekusanyika Bwana mfalme wa amani Jehova kwa ajili ya maisha yetu Jehova Bwana, kwa ajili ya hii misheni Bwana mfalme wa amani. Naomba mfalme kwa utukufu wako tusaidie Baba. Hakuna silaha itakayofaulu, hakuna mapepo, hakuna waganga, hakuna wachawi watakayozuia hii kazi. Oh my God, my Father, tusaidie Jehova Jire. Asante Bwana mfalme wa amani, tutetee Baba yetu. Hii misheni Bwana, bila wewe hatuwezi kamwe. In Jesus' name we pray, trusting and believing. Amen. Asante Baba Jehova Jire. Asante mwenye uwezo Kristo. My God, my Father. Asante Baba yangu. Asante Jehova Jire. My God, kuna uwepo wa Mungu mahali hapa. My God.
Pastor,
Naam,
Pastor,
naam,
Pastor, nimekuita mara ngapi?
naam. Mara tatu.
Naona umefika na napenda kazi yako, napenda sana kazi yako, na mimi kama mzee naendelea kukupea nguvu na amani, mkiwa na BonVee umtumikie Mungu, maana yake humu ndani naona watu wako na shida, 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 shida,
Naam, naam, naam.
na sijui pastor, na naona uwepo wa Mungu unaniambia kwamba wengi hawakuridhika na live ya jana, na wewe mwenyewe haukuwa kwenye live, maana nimewambia live tutaingia tena tarehe 3 mwezi wa kwanza 2025.
Nina mengi, Pastor atawaelezea sana. Kabla sijaanza, naona watu huku, oh, mmekuliwa pesa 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 mingi sana. Grace kutoka Saudi, naona umekuliwa pesa mingi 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 sana, na wengineo akina On bado naona mnalia, na kuna huyu mwenye naona ako UK, umelazwa kwa kitanda, haujaienda kazi wiki 2. Oh my God, oh my God. Lakini nimewambia mtafute BonVee, BonVee, maana leo nimemtuma akanileta vitu ambavyo nataka na akaweza kunisaidia watu ambao wananitafuta. Mwezi nifikia, manake mimi atakuelekeza jinsi ambavyo utanipata. Pastor ako hapa.
Naam,
Pastor, Pastor, naona uko sawa.
naam, naam.
Mapepo ilikuwa imekuingia, ilikuwa inataka kukumaliza, imani yako ikakusaidia. Kwa saa hii nataka nikamlete Sara. Sara ameniambia mimi kama mzee Sebo amebadilika na nataka ingie hapa. Wacha nimuite hapa nikaone kama amebadilisha. Kama amebadilisha nimununulie manguo. Wacha nikamuite Sara. Sara.
Yes mzee.
Naona umeshafika mtoto wangu. Wewe ni mjukuu wangu, lakini vile ambavyo ulikuwa umenikasirisha,
Ndio mzee, nakubali.
lakini nikaona wewe ni mjukuu wangu na hujajua nini maisha, nikaamue nikusaidie, maana huku nje kuna watu wako na shida,
Ndio mzee.
hawezi nifikia.
Ndio.
Lakini sasa ni sasa hivi
Ndio mzee.
naona ya kwamba umeanza kubadilisha,
Ye, mzee nimeanza kubadilika.
uko na imani na mimi mwenyewe nakuona. Before wewe hujaniambia, mimi nimeshakuona, nimekuona kama mzee Sebo, na nataka naona ukiendelea hivyo, Mungu atakufungulia njia, manake kuna wanaume wengi naona wanataka kukuja, nikikubadilisha, nataka nikupe mavazi, mavazi ambayo ukabadilisha, manake hiyo mavazi yenye unavalia inaniudhi,
Ni sawa mzee.
inaniudhi,
Ni sawa, nimekusikia.
inaniudhi.
Ni sawa.
Ukishavaa hiyo mavazi, nitakutabiria Shida ambazo uko nazo na chanzo za wewe
Ndiyo. Mm.
na mtu ambaye
Mm.
alikuwa amekufanya umeshikwa na roho
Mm.
ya usherati
Mm.
na hiyo mimba ya mapepo.
Mm.
Nilipokutoa,
Mm.
hata kuna watu wengi sana
Mm.
hawakufurahia.
Ndiyo mzee.
Kabla hatujaendelea sana, na sitaki niongee sana,
Mm. Mm.
wacha nikaitishe nguo,
Mm.
na usipovaa hizo nguo
Mm.
mimi mwenyewe nitakuchapa kiboko, utapokea kichapo.
Nimekusikia mzee, nitavaa.
Wacha nikuambie, usipofanya venye nasema utaangulia patupu na imani itapotea.
Mm.
Sasa ni kukufa, utakufa usipotii amri zangu.
Nimesikia mzee.
Tukiwa kwenye mission
Mm.
ya kumtafuta Lucky, wacha nikaitishe nguo kwanza toka kwa duka, zikuje, zikuje, nimpe hizo nguo. We mama unauza, leta,
Mm.
leta nguo zifike, ndakupa. Nipe hizo nguo, acha kuzipiga basi, ziko hivyo tu, ziko sawa. Manake nataka kubadilisha huyu mjukuu wangu. Nipe mavazi mzuri, nipe mavazi,
Mm.
nipewe hizo mavazi, mavazi ikuje, ikuje. Wacha kufanya pole pole mama, nipe nguo.
Guy.
Asante mama kwa kuleta nguo, na naona umenipea nguo ambazo nilikuwa nataka.
Yes.
Sara,
Yes mzee.
nataka nikakupatia hizi nguo.
Amen. Nitapokea.
Mama, nimeagiza nguo.
Mm.
Mama Amina, mahali popote uko, pokea.
Mm. Amen. Acha apokee.
Na naona uko na mtoto
Mm.
Amen.
ako ng'ambo.
Mm.
Amina, naona upokee sana.
Amen.
Umenipea dera ambazo nataka kupewa mjukuu wangu Sara, na kupatia hizi nguo, zishike na mikono mbili
Mm. Nimeshika.
hizo nguo.
Mm.
Ukivaa hizo nguo, nimezitengeneza,
Mm.
nimezipaka mafuta,
Mm.
utakapoivaa hiyo nguo
Mm. Mm.
itanifunulia mwili wako
Amen.
jinsi ambavyo upo na ni nini ambao kilikuwa kinakusumbua.
Mm. Naweza valia hapa.
Sijasema uvae. Sara,
Yes mzee Sebo.
usinikasirishe, fuata amri zangu,
Amen. Mm.
usiongee nikiongea, manake nitakasirika.
Mm.
Hizo nguo usipofanya venye nasema,
Mm. Yes mzee.
hizo nguo
Mm.
zitakusaidia sana Wacha.
Mm.
Shit. Pastor,
Naam.
Pastor,
Naam.
naona wasichana wengi wanalia, wengi hawana ndoa, wengi wamekuliwa pesa na wanaume,
Yes.
wengi wanapeleka pesa kwa uganga wakitaka wasaidike, lakini wanadanganywa. Wengine wanaambiwa wamejenga nyumba, wengine mabwana zao wamewaacha, wako na mabibi wengine. Oh. Oh. Kwanza we Caroline, naona ulikuliwa 200,000, 200,000. Oho, jamani, opokea namtafute BonVee. Pasta, nakupa mkono.
Naam.
Wale ambao watamfikia MZEE SEBO wakufikie wewe.
Naam.
Pokea,
Napokea.
Amen.
pokea,
Napokea.
Amen.
pokea.
Napokea.
Amen.
Pastor Ken. Oh. Mungu akusaidie.
Amen.
Manake mimi kama mzee nakuambia upokee.